Iran imesema italipiza kisasi wakati wowote dhidi ya Israel. Teheran inapanga kulipiza kisasi kwa shambulizi la bomu lililofanywa na Israel wiki iliyopita dhidi ya Iran kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani wa tarehe 5 mwezi Novemba, vyombo vya habari vimeripoti. Katika ongezeko la hivi punde katika Mashariki ya Kati, Israel ilifanya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya malengo nchini Iran Jumamosi ya wiki iliyopita. Shambulio hilo lilitokana na msururu mkubwa wa makombora yaliyorushwa na Iran katika jimbo la Kiyahudi mwanzoni mwa Oktoba, ambalo lilikuwa ni kulipiza kisasi mauaji ya makamanda wa Hezbollah na Iran. Katika kuongezeka kwa ghasia, nchi hizo mbili zimebadilishana mashambulizi ya moja kwa moja mara kadhaa mwaka huu. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimedokeza kwamba jibu la Iran linaweza kuja ndani ya siku chache zijazo. Majibu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa uchokozi wa utawala wa Israel yatakuwa ya uhakika na yenye uchungu, shirika la habari la CNN liliandika siku ya Jumatano ya wiki hii, ikitoa mfano wa chanzo kikuu kinachofahamu mijadala ya Iran. Mtandao huo habari wa CNN haukusema chanzo kinatokea nchi gani, lakini ilieleza kwamba wakati wowote huenda taifa hilo la Iran likafanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Israel. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari nchini Israel vinaeleza kwamba pengine mashambulizi hayo huenda yakaanzia upande wa Iraq. Ilieleza siku ya jana Ijumaa kwamba Israel kupitia majasusi wake wameshagundua mtego unaofanywa na Iran kwamba watafanya mashambulizi yao kutokea nchini Iraq. Chanzo cha habari cha CNN hakikutoa muda kamili wa shambulio hilo, lakini kilisema inawezekana kufanyika katika siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba 5. Takribani makamanda watatu wakuu wa Iran pia waliapa kulipiza kisasi kwa shambulio la hivi karibuni la Israel katika taarifa siku ya Alhamisi pamoja na Ijumaa. Ingawa hakuna aliyetaja muda uliopangwa, makamanda mkuu wa jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC Hussein Salami aliahidi jibu lisiloweza kufikiriwa kwa shambulio hilo katika hotuba iliyonukuliwa na shirika la habari la Tasnim. Naibu kamanda wa IRGC Ali Fadavi alisema jibu la Iran haliepukiki. Kwa zaidi ya miaka 40 hatujawahi kuacha shambulio lolote bila jibu, aliambia chombo cha habari cha Lebanon Al Mayadeen siku ya Alhamisi. Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa Kiislamu wa nchi hiyo Ayatollah Al-Khamenei naye pia alisisitiza juu ya kisasi hicho. Hata Rais Masoud Pezeshkian wa Iran naye pia alisema kwamba ni wazi watahakikisha wanalipa kisasi juu ya kile kilichofanywa na Israel. Mohamed Golpayegani, msaidizi na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei, vilevile alisema Iran itatoa jibu kali na la majuto kwa makombora ya Israel. Vyanzo viwili vya habari vya Israel viliambia Axios kwamba kijasusi kinaashiria Iran kupanga shambulizi kabla ya uchaguzi wa Marekani. Vyanzo vya habari vya Iran vya New York Times, hata hivyo, viliripotiwa kuwa shambulio hilo lina uwezekano mkubwa wa kutokea baada ya uchaguzi ili kutoboresha uwezekano wa rais wa zamani Donald Trump kuchaguliwa tena. Khamenei ameamuru kutayarisha kombora hilo la kulipiza kisasi baada ya hukumu kuwa uharibifu uliofanyika na Israel ulikuwa si mdogo sana wala si mkubwa sana na haupaswi kupuuzwa. Gazeti hilo liliwataja maafisa watatu wakieleza. Mvutano kati ya Israel na Iran umeongezeka tangu Yerusalemu Magharibi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Gaza kujibu shambulio la kushtukiza la Hamas dhidi ya taifa la Kiyahudi mnamo Oktoba mwaka uliopita na kuua watu karibia 1,100 na kuwateka nyara zaidi ya 2,000. Operesheni iliyofuata ya Israel katika eneo hilo iliua zaidi ya Wapalestina 43,000 kulingana na maafisa wa eneo hilo. Hayo ndio yanayotokea katika Mashariki ya Kati. Wakati wowote na muda wowote Iran itafanya majibu juu ya kile kilichofanywa na Israel mnamo siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita. Wengi wanadhani kwamba huenda ikawa ni siku ya uchaguzi ya Novemba 5, siku chache kutoka sasa. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu ya ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.